Yaani natamani hata nipate nywele nibandike walau hapa. Iliko lina niutibua mimi. Hey.
Hata usijali, nitakutengeneza tu. Wewe sema tu unataka utengenezweje.
Yaani tengeneza na umepiga piga sijui uone.
Yaani hiyo nywele unaonipa ndio nitatengeneza hivi.
Afu saluni mpya eh?
Ndiyo shoga yangu, karibu.
Hongera, japo sio mbaya, kazuri zuri lakini.
Asante. Ndiyo, lakini bado inatengenezwa zaidi.
Aha, unataka ongeza udambu udambu eh?
Ndiyo.
Katoka pa kishua shoga yangu.
Sana, yani nataka wateja wote waje kwangu.
Hongera mwaya, maana sasa hivi hela ni ngumu. Watu tunacheza upatu mpaka tunakula matembele kila siku tujipate, lakini wapi? Hongera wewe mwenzangu, angalau una sehemu ya kushinda. Kama hivi tunakuletea 2000 zetu hapa, maisha yanaendelea.
Hata usijali shoga yangu, kuna limwanaume limejichanganya hilo. Ndiyo.
Hata kwa Mwarabu, maana wewe mwenzetu una rangi nzuri dada, una nywele ziko huko.
Hapana, hata sio Mwarabu, ni Mwafrika tu. Sema tu nimempendea hela tu shoga yangu, si unajua tena habari ya mjini.
Ana hela.
Ndiyo.
Huyu mwanaume mwenye hela umempata wapi mwenzio?
Acha tu, yaani hata nikimpigia simu sasa hivi, kwanza sasa hivi ndio mida yake ya kuja, utamwona sasa hivi.
Huyo mwanaume yukoje dada? Au mwenzetu ana gari?
Ndiyo, ana gari, ana mashamba, ana maduka.
Yaani wewe umempataje mtu ana hela? Umempata wapi? Au ndo nyota mwenzetu?
Unafikiri hata mzuri rafiki yangu?
Eh.
Sura yenyewe ukimwona anatisha, sema tu nimempendea hela tu, mwanaume mwenyewe mbaya, hajui kuvaa. Yaani hata kama nikitoka naye out aibu tupu shoga yangu.
Lakini ana hela hatari.
Ndiyo.
Hongera mwenzangu. Mimi huyo bwanangu anavyonisumbua mume wangu. Mama we, sina la kukuelezea. Kuacha hela kula mbinde, kuacha hela kusuka mbinde. Yaani kila kitu mtihani. Nyie wenzetu mnawapataga wapi? Au unaenda kusimama stendi?
Hamna, alikuja tu.
Mimi mume wangu ananisumbua, ananisumbua. Yaani sijui hata nimpeleke wapi. Sijui, yani haufai hata kula na hata kwa ndimu tu, yani useme uweke ndimu kidogo adabuke, hafai.
Shoga yangu huyo muangalie vizuri, anaweza kuwa na mchepuko huko nje.
Eti eh?
Ndiyo, we muangalie vizuri, nakwambia utamkamata tu shoga yangu.
Sina hamu ndugu yangu, sina hamu. Yaani ananisumbua dada. Kula hela ya kula tu, yani yeye tu hela ya kula asubuhi kasheshe.
Unajua mwanaume akiwa hivyo, ujue uko nje ana mtu. So kweli, yani kila siku wewe ule matembele tu shoga yangu. Jiongeze, jiongeze shoga yangu hapa mjini ujue.
Hapo nalo umenipa wazo dada. Ngoja nianze kufuatilia kidogo kidogo. Maana haiwezekani. Sababu yani maisha yetu ni mazuri tu. Yaani hata sio kusema eti yeye anakosa hiyo hela ya kununua hata angalau vidagaa vya kulumagia. Dada unakula tembele lenye ndimu.
Kwani yeye anafanya kazi gani shoga yangu?
Wewe acha tu dada. Yaani hata sijui. Sijui hata nianze kukuhadithia wapi. Yaani maana hata nikikuhadithia naona tu nasikia hasira hapa. Bora hata uliopata huyo bwana. Hao mabwana wanapatikana wapi? Wanaotoa hela tu bila sababu jamani. Kwa ndo anayelipa kodi hapa.
Acha tu ya. Ndiyo.
Ndo alokufungulia hapa kila kitu.
Ndiyo, ndo yeye kafungua, yani kila kitu kanifungulia yeye, kodi analipa yeye.
Jamani.
Yaani hapa tu nasubiria saluni yangu ijae na kuambia, yani wateja watajaa hapa, acha tu.
Hivi vitu si gharama kabisa hivi jamani.
Ndiyo, yani angalia haya manani madraya, kanunua yeye viti hivi.
Jamani. Hongera ndugu yangu, maana hata sielewi utumbo tu unaniuma hapa. Yaani hata sielewi. Mbona natamani kama mimi ndo ningekuwa napata nashinda hapa.
Usijali utamuona tu.
Sasa zikusanyie kwanza. Nitamwona lini dada?
Atakuja.
Yui.
Nakwambia ninavyompelekesha huyo, nikipiga tu simu moja huyu hapa ameshakuja.
Eh?
Ndiyo. Na natii hivyo hatari.
We. Au kwa sababu wewe Mwarabu mwenzangu, nitafute na mimi losheni nijichubwe chubwe kidogo.
Usijali utapata tu. Hapa tena. Hapa kwenyewe hapa. Mama Kimbo akasome. Shoga yangu.
Mtu mwenyewe ndio huyu hapa. Baby karibu.
Baby ni nani baby? Mi baby mtu mzima unasema baby. Sema mzee. Una adabu. Mtoto unasema baby baby mimi. Nimeuliza hapa, anasema yuko pale kwenye salon, ndio nikasema nikupitishie ile hela ulikuwa unasema. Sasa mimi niona nikupitishie, alafu nakuja kwenye saa ngapi hivi nitakuwa nimerudi. Haina shida. Sawa.
Kaa kwanza kidogo upumzike.
Mimi sasa hizi nitachelewa sana, tuone saa hizi saa ngapi?
Kwa unaenda wapi?
Kuna jamaa tumeongea kuhusu mpango, kuhusu mambo yangu ya mifugo, huyo mtaalamu wa kutibu.
Ehe, hata mimi nilikuwa nimempata huyo. Hebu kaa nikuelekeze kwanza vizuri.
Umempata wapi tena?
Kaa nikuelekeze. Kaa hapa hapa kwenye kiti. Pita tu na viatu. Sasa ina shida eti dada? Kaa.
Akae tu.
Mitope.
Hamna, haina shida. Wewe kaa tu.
Ngoja nifute kidogo, nipunguse punguse
Wewe ni mstaarabu wewe.
mitope. Lakini sasa sitaongea tu hata baadaye kule nani nyumbani.
Sasa ni kuhusu hiyo mifugo uliosema unamtafuta huyo mtu ili ukienda uende moja kwa moja umwangalie. Kwa hiyo kaa hapo kwanza. Ehe, kwa hiyo huyo mifugo unaenda kuongea naye wapi?
Tunaenda kuonana pale nani? Pale kituoni. Amesema hawezi kuja mpaka huku. Kwa hiyo tuonane kituoni mara moja, alafu atanielekeza namna ya kufanya, kwa sababu dawa ananunua, natoa hela, alafu narudi naso, naingia kwenye duka.
Hivi kuna mara ya mwisho ilikuwaga ajali, yule mtu ule alipiga gari na familia yake yote wakafa. Alafu kuna ajali nyingine ni nyumba nzima waliwaka moto sijui. Ulisikia hiyo ajali?
Hata sasa kwa umri huu ajali zinakuwaga nyingi tu. Ajali zingine moto umewaka, si mabasi yamegongana, si yengine ajali ya nini.
Kwa hiyo wewe nyumbani unashindwa kutunza familia, unakuja unamkodishia huyu, kuja kumkodishia huyu.
Aya! Aya! Aya!
Mimi na shida njaa.
Unaniua! Unaniua! We!
Hivi unajua ndo mume wangu? Unajua ndo mume wangu? Hivi wewe mwanaume una shida gani?
Aya! Kompyuta!
Una shida gani? Yaani wewe
Unapiga hayo mawe kichwa.
nyumbani.
Ayo
Nyumbani una
majirani aya.
hivi unajua ni mume wangu?
Kumbe ni mume wako.
Hatoi hela kula, hahudumii familia. Anakuja kumbe ndo anatoa anachezea hela namna hii. Hivi huyu mwanaume nimfanyeje?
Alidanganya hana mke, kumbe huyu mwanaume muongo.
Nakwambia hivi sijamalizana na wewe. Kama sijakukorogea sumu leo na kukaba ufe. Mimi naondoka zangu.
Sasa shoga yangu, hela basi ya saluni.
Hii saluni yenyewe mume wangu hapo unaniletea ujinga wako. Nitakutoa na wewe hapa. Nitakutoa, nimekuonea huruma. Nitakutoa ile yangu najua. Leta uarabu wako koko hapa. Ah, saluni. Kumbe saluni ni ya mume wangu. Mpuuzi wewe.